Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Yes, tuko na Godlisten MURO, tunaenda kuzungumzia kiwango sasa ambacho amekionyesha Babacar Sarr katika mchezo wa Mapinduzi Cup dhidi ya Fountain Gate FC ambapo jana alipata nafasi kuanza, ambapo kocha Abdelhak Benchikha alimwanzisha siku ya jana. Kwa upande wako Godlisten MURO, kwa kumtazama Babacar Sarr katika nafasi ambayo amecheza, umeona vitu gani walau kwa uchache kwake kwenye kikosi cha Simba?
Yeah, kwanza mchezo wa kwanza ambao aliingia dhidi ya Jamhuri ndio mchezo ambao ulimtambulisha uwanjani. Unajua kwa zile details ndogo ndogo, wanaita small small informations ama small small details. Unajua Babacar Sarr hakupoteza pasi hata moja katika mchezo wa Jamhuri. Hiyo inaweza ikawa ni jambo moja, kwa sababu huenda labda alipiga pasi salama sana. Yaani unaposema pasi salama ni pasi ambazo unapiga kwa mtu ambaye uhakika wa kupoteza ni mgumu, labda yuko katika zoni ambaye hajakabwa sana au hayupo katikati ya msitu wa watu, ama sio pasi ambayo inalenga kwenda kutengeneza riski ama madhara kwa timu pinzani, si ndio? Kwa hiyo kwa wakati mwingine tunaposema habari ya Babacar Sarr, ama unaweza ukaita simenti. Mara chache sana utamuona mwalimu wa mpira wa miguu anaanza na viungo asilia wote watatu ambao ni viungo asilia wa kujilinda. Unamuona jana kaanza na Kanuti, ameanza na Fabrice Ngoma, ameanza na Babacar Sarr. Hawa wote ni viungo ambao wanacheza eneo la chini, eneo la bezi ya kiungo juu ya safu ya ulinzi ya Simba. Lakini the best ni kumtazama yeye alikuwa ana add kitu gani. Kama unaweza ukagundua vizuri kitu ambacho alikuwa anakiongeza katika kikosi chake kwa siku ya jana, mojawapo ni pamoja na kuruhusu baadhi ya viungo ambao walikuwa na majukumu makubwa sana kwenye timu kuweza kuadvance. Kuadvance kwenye football kwenye eneo la kiungo ni kusogea juu ya mstari ambao kiungo amezoea kucheza. Ngoma na Kanuti utaona mara nyingi wao wanapaswa kuilinda sana defense line yao. Wanapaswa kuiscreen safu yao ya ulinzi kwa ujumla. Lakini unapokuwa na mtu kama Babacar Sarr ambaye yeye anaweza kukava pia kwenye eneo hilo kwa sababu ya ubora wake wa kusimenti katika eneo la kiungo, ndio maana uliona jana kulikuwa kuna moment nyingi sana za Ngoma na Kanuti kusogea karibu na boksi la Singida Big Stars, I mean Singida Fountain Gate. Hii ni wakati mwingine tutasema ni faida ya kuongezeka kwa kiungo wa aina ile, kwa sababu jana haukuwa tena na kiungo mwingine anayelainisha kwenye eneo la juu zaidi ya Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ulikuwa unamhitaji either Ngoma ama Kanuti kwa wakati mmoja ama mwingine kuweza kuadvance, kusogea kwenda kuwa na namba nzuri ya namba 10 wawili ama namba 8 wawili kati ya Saido Ntibazonkiza na either Ngoma ama Kanuti. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kilikuwa positive kwake. Japo wakati bao la fungo ulimuona alikuwa kama anachechemea, ni kama alipata injury ambayo ni internal, ni injury ya ndani ambayo mpaka jopo la madaktari wa Simba waje waeleze nini ambacho kilitokea. Lakini so far so good, ni kiungo ambaye kwa sababu ni mwalimu alimpointi mwenyewe. Unajua Babacar Sarr mwalimu Benchikha mwenyewe alimspot. Maanake alikwisha kumuona kwenye vilabu kadhaa ambavyo vinacheza katika ukanda wa nchi za UNAF, ukanda wa nchi za Kiarabu, especially Afrika Kaskazini. Huyu amecheza US Monastir. Kwa hiyo sio mchezaji mgeni machoni pa kocha Benchikha. Kwa hiyo Anafahamu namna ambavyo atakavyomuofa, lakini so far kwa maana passing ability, sababu kwenye midfielder utaangalia vitu vingi, lakini vile vitu vikuu vya muhimu passing yake. Mzee Wenger alishawahi kukiri akasema uwe na kiungo mkabaji, mchezeshaji ama mshambuliaji, kama passing yake, uwezo wake wa kupiga pasi kwenye maeneo sahihi na kufikia walengwa sio nzuri, huna maana ya kumuita kiungo wa timu. Lakini namba mbili, link up kati yake yeye na timu yake. Anaunganisha vipi eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji na eneo la kujilinda. Hicho ni kitu best ambacho unahitaji kipata kutoka kwake. Lakini kitu cha mwisho na cha msingi, brain, kustadi mchezo na ambavyo anafanya game reading, unausoma mchezo na kuhakikisha unatengeneza shape nzuri ya timu yako. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana ni best katika eneo la Babacar Sarr. Ni michezo michache ameipata, sio ya ushindani wa kiwango cha juu zaidi ya huu wa Singida Fountain Gate, lakini unahitaji kumuona ni mchezaji ambaye kadri muda unavyozidi kwenda mbele anaweza kupata adaptation nzuri dhidi ya viungo ambao anacheza nao na kufanya game iwe katika utimamu wa hali ya juu, hasa katika upande wake ambao ndo tunamtazama kama miongoni mwa viungo ambao wanakuja kutoa ile solution ya kile ambacho tulidiscuss last time cha Simba kuruhusu mabao mara kwa mara katika michezo mfululizo. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa the best ukitazama katika mchezo wa jana na mchezo wa juzi ambao Babacar Sarr amecheza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.